Sasa ni ule wakati wa udondozi wa magazeti ambapo tunaangalia yale yaliyopewa uzito wa juu na baadhi ya wahariri wa magazeti ambayo yametufikia. Anaanza na gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Sauti ya Watu Tanzania Daima, habari kubwa kabisa iliyopewa uzito wa juu na mhariri wa gazeti hilo ni Magufuli Afrika kizazi cha JK, ndio linavyoandika gazeti hilo. Lugumi ya yeyuka, ripoti yake kuwasilishwa bunge lijalo, Ukawa wachangia kutokuwasilishwa. Majira linaandika Lissu kizimbani kwa uchochezi, asomewa mashtaka matano na wenzake wawili wadaiwa kuandika habari isiyostahili katika gazeti. Chini pale, ajali ya ua watano kujeruhi 13, mtoto auawa na baba wa kambo kwa fimbo. Mtanzania linaandika Tundu Lissu kizimbani kwa uchochezi, asomewa mashtaka matano, asema hatazibwa mdomo. Mbowe asisitiza mapambano kudai demokrasia yanaendelea. Haya, padri apiga marufuku maharusi kupaka shedo. Huo uamuzi huo umetangazwa juzi jioni na paroko wa parokia ya Hananasifu Kinondoni jijini Dar es Salaam, Padri Gaspar Mtengeti, wakati wa ibada ya misa ya kumwombea marehemu Rose Michael iliyofanyika kanisani hapo. Haya, marufuku mpaka hiyo hapo hiyo. Zanzibar Leo, majipu Wizara ya Fedha, wahasibu wakuu sita bosi wao watumbuliwa, wahusishwa na uchotaji wa mamilioni, tume ya undwa kusaka mabilioni mengine. Askari kitangi, ile kitangi imewekewa alama zile, jela miaka 30. Jambo Leo, wabunge njaa itatuua, wadai posho ya vikao kwa mwezi mmoja. Wabunge 160 wa CCM walimu wa barua kwa utoro. Haya, mabomu yarindima taifa, mechi ya Yanga Mazembe. Taarifa ya Lugumi yapigwa kalenda bungeni. Uhuru, maandishi makubwa kabisa meusi, Lissu kizimbani, aunganishwa kesi ya kuchapisha chapisho la uchochezi. Mahakama yafuta mashtaka mawili kati ya matano. Hayo, wabunge wataka kafu ifutiwe usajili. Haya, marekebisho sheria ya ununuzi wa umma ya tinga bungeni. Pichani anaonekana Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na Rais wa Komoro Azali Assoumani walipokutana uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere Dar es Salaam jana, wakati rais huyo wa Komoro alipokuwa mapumzikoni kwenda Meka kwa ibada umra nchini Saudi Arabia. Nipashe, maisha ya kukaukiwa fedha mfukoni yafika, ni maumivu ya bajeti 2016-17, wachumi waonya jasho litawatoka wengi, watoa sababu wanaoishi kama malaika kuanza maisha ya kishetani. Haya, maeneo yatakayoumiza yanaainishwa hapo: miamala ya simu, vilevi na vinywaji baridi, magari na bodaboda, mitumba na mavazi mengine. Haya, chini kuna habari hapa, mgodi kumfanya Magufuli atabasamu akienda hazina. Habari Leo, sheria ya manunuzi yaanza kung'ata, posho za fyekwa, vikao vyapunguzwa kutoka 12 hadi 4, itaziba mianya ya rushwa, kampuni za kigeni za kaliwa kooni. Aya, gesi ya helium yagundulika, utajiri waja. Daily News na lenyewe linaandika kuhusiana na marekebisho ya sheria ya manunuzi ambayo hapa yenyewe linaandika inalenga kuharakisha pamoja na mambo mengine ikiwemo mchakato wa tenda za serikali. Aya, wanasayansi wa Uingereza wagundua hifadhi kubwa ya gesi adimu ya helium nchini. Pichani Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa watatu kulia akishiriki mkutano wa viongozi wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC wa masuala ya ulinzi na usalama chini ya mwenyeji wake Rais wa Botswana Seretse Khama Ian Khama katika mji wa Gaborone nchini Botswana. Ni The Guardian. The Guardian linaandika kuhusiana na madini hayo yaliyoangalia tuliyosoma katika magazeti yaliyopita, madini ya helium. Lenyewe linaandika kugundulika kwa ujazo mkubwa unatajwa haijawahi kutokea duniani wa madini ya adimu ya helium nchini Tanzania kunanukisha Utajiri na kuleta mabadiliko ya kiuchumi. Kuadimika kwa madini hayo kumesababisha taharuki kubwa, hasa kwa madaktari ambao wanatumia kuendeshea mashine za utabibu za MRI. Hutumika pia katika mitambo ya kinyukilia. Kwa wale wanaofuatilia bunge, wiki iliyopita waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo alisema madini hayo pia yanatumika kwa mitambo ya Apollo yamegundulika Tanzania. Haya, Mungu atupe nini wa Tanzania? Tupe upele ha? Haya, michezo. The Guardian linaandika Tout Puissant Mazembe ya ilaza Yanga, Azam yaachana na Said Morad, Mbeya City yapiga chini wachezaji 7. Daily News, Yanga ya salimu amri kwa Tout Puissant Mazembe, polisi yatumia mabomu ya kutoa machozi kutawanya mashabiki wa timu hiyo waliokuwa wanalazimisha kuingia uwanjani kufuatia uwanja kufurika ama kutimia idadi iliyotakikana. Habari Leo, Mazembe ya iduaza Yanga, mashabiki wapigwa mabomu. Pashe, Yanga njia panda ndio habari kubwa kabisa. Haya, Uhuru, Yanga yatota taifa, mabomu ya lindima, England yaonja shubiri. Jambo Leo, bahati yao tumewakosa. Yanga yapiga mpira mwingi, Mazembe yafunga bao. Zanzibar Leo, Yanga ya kimataifa yazidi kuchemsha, Dortmund yanywea kwa United, Nape awabeba cha Wasawata. Mtanzania linaandika bao moja tu wa kimataifa chali. Hilo ndio linavyoandika gazeti la Mtanzania, bao moja tu wa kimataifa chali. Haya, twende kibonzo kidogo, washabiki wewe, watazamaji wetu waone. Jamaa hapa anaongea, anamwambia hivi, jana uliangalia mpira? Jamaa anamjibu ndio. Anamuuliza nani alifungwa? Jamaa anamjibu sijui, kwani kuna mtu alihukumiwa? Twende kazi. Majira, kombe la shirikisho Afrika, Yanga yapoteza kwa TP Mazembe da. Sauti ya watu Tanzania daima, bure ya za msiba taifa. Yanga yalala 1-0, mashabiki wapigwa mabomu ya machozi. Mbeya City yatema 7, tumeona kwenye gazeti lingine pale. Haya, Championi linaandika bao la Mazembe offside, ndio linavyoandika hilo. Dakika 65 za mahadhi uwanja Taifa, tishio geti la vunjwa, mabomu 8 yapigwa Taifa. Kwa mwisho gazeti hili. Haya, bye bye Hodgson, kocha timu ya taifa ya Uingereza kumradhi kuaga, amesema bye bye, amebwaga manyanga baada ya timu yake kuchemsha Euro 2016. Mane awa mchezaji wa tano kutua Liverpool. Sadio Mane amejiunga na Liverpool kutoka Southampton, kwa mchezaji wa tano wa timu hiyo kujiunga na Liverpool tangu mwaka 2014. Jamani, Liverpool hamuoni kwingine? Haya, Dimba, kosa moja bao moja, ndio linavyoandika hilo gazeti hilo. Haya, Tout Puissant Mazembe, huyu ngoma ni balaa. Haya, Simba hii we acha tu. Kwa mwisho gazeti hilo, amebwaga nani huyo? Hodgson ajiuzuru baada ya Iceland kuitupa England nje ya Euro 2016. Lakini kuna kibonzo kingine hapa, kuna jamaa amevaa msuli, yuko tumbo wazi, alafu jamaa ana viazi huyo, so mchezo, alafu ana kipara, nywele ziko mwisho kabisa, alafu zote zimechanwa, alafu zimesimama hivi kama mzani hivi. Haya, jamaa anamuuliza mwenzake huyo ana rangi ya njano kuanzia sehemu ya kichwani mpaka kiunoni, huku chini ana kijani. Mazungumzo yao sasa. Huyu bwana mwenye kikoi anamuuliza mwenzake, jana umepiga mtu ngapi? Jamaa anamjibu, he, hata mkiingia bure bado mnaulizia matokeo. Nyewe wa wapi? Lete Raha linaandika msife moyo, Pluijm asema bado mechi 4 za kurekebisha makosa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo. Messi rudi tafadhali, rais Argentina aomba. Ni Joe Hart aomba radhi. Mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapo ninahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema.